Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii wedding ya Indah imeuma watu. Kila mtu iko na opinion yake. Wengine wako na negative opinion, wengine wako na positive opinion, wengine iko na neutral opinion. Hey, hii kitu imeuma watu kwa nini? Wengine sasa umeingilia Indah. Wanasema Indah amekaa na bibi 7 years kama hajafanya harusi wala hajafanya wedding. Sasa hii ndio anaweza fanya wedding, anasema hiyo si wedding. Na hao watu naongea hivyo ni Wakristo na hiyo ndo tabia yao. Kwani kwa Mkristo leo ana date mtu anaenda kufanya wedding? Si Ukristo wote mpaka wazae, saa ingine wako na watoto watano, watoto wa 10, wamekaa 10 years, wamekaa 15 years, wamekaa 5 years ndio wanaenda kufanya harusi au ndio wanaenda ku wedding. Si Wakristo wote wanafanya hivyo. 99, 99, 99%, nisema 100% wanafanya hivyo. 0.0% ndio hakuna. Wengine wanapinga Prince Indah hapa, kuna mama sijui Nyako anaitwa Nyako anapinga Prince Indah hapa wedding yake. Yeye ako na watoto watatu na kila mtoto iko na baba yake. Na yeye alifanya wedding wapi watu akaona. Vitu zingine watu hawezi ongea. Wengine wako hapo mashingo akimamali chafu, wajafanya hata wedding na wanaongea wedding ya mtu vibaya. Na wako na magirlfriend na boyfriend mwaka enda mwaka rudi. Wako 10 years. Wengine wako hapo wanaongea negative. Wewe unaangalia negative before uweke fingers kwa Indah wedding yake. Wewe yako maisha yako unaishaje? Kuna wengine una date hapa nyinyi hapa kwa TikTok wako 20 year kwa dating. Wako 10 year kwa dating. Wako come and stay 5 years. Wako come and stay 3 years, 7 years. Hakuna Mkristo anafanyanga wedding yake haraka haraka. Lazima test, lazima test, lazima asome hiyo katiba, asome hiyo katiba mpaka katiba azae, asome tena izai, tena asome izai, anaenda kufanyanga wedding kama kuna watoto watano, watoto watatu, watoto wanne, watoto wawili, mtoto mmoja, na wameshakaa almost 5 years, 3 years, 10 years. Wale wanafanyanga wedding immediately ni Muslim. Muslim ndio hawezi kaa na mwanamke kama hajamuoa. Muslim ndio hawezi lala na mwanamke kama hajaoa. Lakini nyinyi Wakristo unalala na mwanamume, unalala na mwanamke kama hujamuoa, unaishi na yeye, wazazi hawajui, wazazi wanajua, unafanya hizo vitu. So nyinyi before upinge Indah hapa vita bila unapinga, wacheni wivu. Wivu ni uchawi, na uchawi ni kifo, kifo ni hasara. Wacheni mpaka wanyanya wazee, wacheni wivu. Wewe ujiulize swali, kuna watoto watatu na kila watoto ni baba yao iko. Baba yao ni different. Jiulize swali, kwa nini imefanyika hivyo? Uko na watoto watatu na watoto watatu baba yao ni different. Na watoto watatu ulifanya harusi, wedding zako iko, uliolewa na kisheria. O hizi mtoto ulipata mpango wa kando, o hizi mtoto ulipata juu ya pesa, o hizi mtoto uko nao juu ya visa, o hizi watoto uko nao juu ya kuishi Europe. Wengine wako na watoto kwa sababu wanataka kuishi Europe. Wengine wako na watoto kwa sababu wanataka visa. Wengine wako na watoto kwa wanataka kuishi Canada. Si kwa sababu anapenda ule jamaa. Wengine wameoa wazungu kwa sababu ya pesa. Wacheni na Prince Indah. Akuwe ni fashion iko sawa, akuwe ni fashion iko mbaya, akuwe na amekaa wapi. Hii ni mila yenu wa Kristo. Sasa wacha kudunga macho Prince Indah. Umeongea sana. Umeongea sana kwa huyu jamaa, umeongea sana. Wengine wanatetea maboyfriend zao kwa sababu hawajaenda huko. Wacheni ujinga. Hii tabia Prince Indah imefanya si ya kwanza. Nyinyi wote harusi zenyu imefanya Wakristo wote ni uchafu zote. Unakava tu uchafu. How come unaweza ishi na mtu 2 years, 3 years, 4 years ndio unaenda kufanya wedding na unamkula kila siku? Unasoma katiba left right. Wacheni upuzi bwana.